Haiwezekani mimi anakuwa ananitishia tishia amani mimi kwenye kijiji chetu. Sasa subiri, mimi lazima niwaelekeze wajue. Hii nchi inabidi tuishi vizuri, tuishi kwa amani. Kwa nini tunakuwa tunaishi kwa matabaka hivi? Odi. Odi! Ina maana mmejifungia humo ndani, si ndio? Kwa nini mnakuwa mnatutesa hivi lakini? Hivi wewe Adela pamoja na familia yako yote, kwa nini mnakuwa mnafanya vitu ambavyo havieleweki kwenye hii nchi? Kwa nini lakini mnatunyima amani? Tokeni humo, tokeni ndani humo. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini jamani? Kwa nini?
Nipo huku.
Nitagongea nyinyi.
Nipo huku.
Huko unafanya nini wewe? Unafanya nini huko? Hapa nimeamini kuna kamsemo wanasemaga mwenye mji amevamia au mwenye mji amevamiwa. Wewe usinisogelee mimi. Ish.
Njoo tupike chai.
Wewe, mimi nikutaki wewe mimi. Mimi nilikuwa nataka ndugu zako akina Adela.
Mimi nakutaka rafiki yangu, njoo.
Wewe ni Mungu Bwana. Nisogelee mimi. Mama. Mama. Mama, mama, nakutani mama. Mama.
Kwa shoga yangu ndio hivyo. Nilikuwa na huyo Nyamisi nakwambia tumekimbia hadi huko kwenye madimbwi, huko kwenye vilima.
Kama naona vile mlivyokuwa mna hema. Ila hiyo ndogo.
Wewe.
Mimi nilipandisha kile kilima, nilikimbia nilihisi kama nakufa. Presha juu juu. Hey.
Lakini mimi sasa hivi hata natokea hapo simuogopi. Yule kashazoea sasa hivi akitokea tunakimbia kimbia ovyo. Mimi sasa hivi sikimbii.
Mwenzako sasa hivi nimejipanga. Hata kitokea hapa kituo hata sasa hivi sikimbingo, maana nimejipanga kwa niko nimeenda.
Mimi sikimbii sasa hivi nishamzoea. Aje tu, akija namwangalia na mjali naondoka zangu.
Anakuja nyinyi.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Ah.
Ndugu yangu Esther, siku hizi unanawiri ngozi nyenyenye nyeupe, cheki mkono mashashasha mashallah, yani mkono huko soft atatata hatari. Umempata nani tena anaye kuhudumia ndugu yangu
Hivi unadhani nani ambaye anayenihudumia? Watu wenyewe kijijini hapa choka mbaya. Sina bwana aina yoyote, ni hali ya hewa tu.
hatari. Sikiliza, unajua nimelima sasa sana cha msingi sasa nikivuna la lazima nikubababa nikubambie. Unajua muhindi ulivyokubababa ulivyokubali, ukiangalia muogo mapema, yani muhindi nikivuna sikosi gugugu gunia 18 hatari la lazima nikupapapa nikupate, au unasemaje?
Yaani mimi sasa hivi sifikirii kabisa swala la mahusiano.
Kwenye 18 nikikupa 10 nikibababa nikibakiwa na 8 au nikubababa au nikubali
Pakoshka, hem tuachane kwanza na hayo mambo. Yaani kuna vitu ambavyo vinavyoendelea hapa kijijini. Yaani mimi sivielewi kabisa.
vitu gani tena?
Sasa hivi kuna mauzauza. Huwezi amini tunatokewa na mizukule. Hatuna hata amani.
Mbona sijasikia
Siku hizi kuna mauzauza hapa kijijini. Yaani sasa hivi hali ya hewa imebadilika kabisa, hata sijui shida nini.
mama mauzauza, yani mama mauzauza gani?
Hivi unavyoniuliza inamaanisha unanikejeli au?
Mwenyekiti, bora nimekuona. Hivi haya mambo ya kijijini hapa unayachukuliaje wewe?
Yapi?
Watu wanatokea na vitu vya ovyo ovyo hapa, wewe umenyamaza tu. Watu wanatokea na vitu visivyoeleweka, afu wewe kama mwenyekiti umenyamaza tu.
Labda nikwambie kitu kimoja mamangu. Sawa, mimi ni mwenyekiti.
Alafu mimi vile vile nina moyo, nina bandama, nina filigisi, nina kolomelo, nina mapafu.
Ndio.
Sawa? Lazima na mimi niangalie huyu mtu ambaye namtafuta yupo kidesign gani? Haya.
Hai.
Alafu vile vile mimi kiukweli kama mwenyekiti, sio kila mizigo ya hapa mnanipachikia mimi. Mimi sitaki. Sawa? Alafu huyo mtu kiukweli ukimwangalia we mama wewe ni hatari kwa afya yako. Mimi yule mtu alinitokea nikasema hichi ni kitu gani? Sawa? Lakini mimi kwa haraka haraka kama mwenyekiti kuna vitu nataka nivifanye.
Nisikilize mwenyekiti. Sisi tumekuchagua wewe ndio mwenyekiti wetu. Kila kitu kinachotokea hapa kijijini lazima tukushirikishe. Sasa unaposema hivyo sisi hatukuelewi. Sasa mimi Binivanga nakwambia hivi, nitafanya kitu ambacho wewe hujakijua hata siku moja, kibaya, sikushirikishi.
Mama usijichanganye. Mama usijichanganye. Ukikutana na yule mtu kiukweli, yule mtu hafai. Haya.
Hai.
Mimi ni kitu ambacho nimekiamua, nataka niite kijana apige la mgambo. Baada ya hapo mpaka sasa hivi mimi nishaongea na watu kutoka Marekani. Nishaongea na mtu mmoja anaitwa Hanodi kwenye kile kikosi chao cha Expendable.
Ndio.
Akina Hadofu, sawa? Akina wale Malage wale vichwa viwili. Nishaongea na kina Van Damme. Nishaongea mpaka na wale Titanic wale Jackie Chuck Norris.
Ndio. Eh?
Si nimeweka vizuri hapo? Wale nimeongea naye na Van Damme, Mungu alivyo ajabu amenibipu. Inamaanisha Van Damme vocha hana.
Sikukejeli wewe, si unajua mimi sishindage hapa kijijini, mimi nafanya biashara zangu hapo kati kwa kijiji cha pipipi cha pili. Hata ngoma hilo ya juzi nilikuwa sijui, nimerudi na naambiwa kulikuwa kuna ngoma watu wamekakaka wamekatika kinonono kinoma yani. Kweli ni pipipi ilinipita.
Inawezekana kweli ukawa hujui kwa sababu unakuja na kuondoka. Lakini vitu ambavyo vinavyoendelea hapa, mimi natamani hata nihame mji. Yaani siku hizi tunatokewa na mizukule. Yaani sasa hivi nimechoka kabisa, na sio mimi tu. Yaani karibia kijiji kizima hiki.
Misukule kitu gani bwana? Yaani mimi ni tototo initokee misukule inajipepepe inajipenda kweli.
Hichi kitu ambacho ninachokwambia akinitokea mimi peke yangu. Yaani kimeshamtokea yule Nyamisi. Yaani wote karibia kijiji kizima, labda wewe hapo ambaye unaisafiri safiri.
Sikiliza huo misukule inaangaliana na mtu. Wewe unacheki sura hii. Afu msukule wa uanze kushoboka na mimi kweli ni ngumu nene never.
Au kwa sababu wewe mwenzetu babu yako mganga.
Wewe tulia, kuku hakuna uganga ngungu ngumi jiji jiwe. Wewe tulia, unisogelee.
Haya bwana.
Msukule mimi mwenyewe kizazi cha msukule. Yaani msukule
Hey. Baadaye bwana Papushka.
Sio nimeweka vizuri hapo? Nataka niende kwa Mama Saidi pale nikachukue vocha nimpigie.
Nimekuelewa.
Hadi Kilikuu kaniambia kitunguu, kama kuna formula hiyo mimi niko tayari. Kilikuu. Cha kufanya nataka nikaongea na hizi costa ambazo zinatoka Mwananyamala, Gongo la Mboto, Mwananyamala, Kariakoo. Niwaambie bana, kanichukulia kikosi kutoka Marekani lije na bunduki hapa, sio bunduki ye tititititi na ya kwenye video ndio tutaona live, ili mradi yule mdada tumuue kwenye mfumo huo, lakini sio wewe.
Eh. Ndio. Eh. Hapo kidogo umenishusha jazi.
Cha kufanya cha mwisho labda cha kusema kukusaidia, nataka nimtafute kijana mmoja apige la mgambo, alafu baada ya hapo pale kikao nyumbani tujue tunawaleta vipi akina Van Damme waje kutusaidia.
Ehe. Ndio.
Lakini mimi ni binadamu nategemewa, alafu mimi vile vile naogopa yule dada. Ukimwangalia live, pua yake ilivyokaa imekalia huku, jicho limekalia huku, mdomo umekalia huku, hana sehemu za siri.
Wewe usiseme. Eh?
Sasa unafikiri mtu namna gani? Mama, tuheshimiane, na mimi ni binadamu kama alivyo, na komwe ni hatari kwa afya yake.
Eh?
Alafu nikwambie kitu kimoja, kwa haraka haraka, mimi nategemewa na mtoto anaitwa Rashford, ndo kwanza yuko chekechea.
Mm? Mm.
Nikifa mimi atamlea nani? Baba Kambo hawezi, anaweza kumfinya hivi mwanangu mashavu.
Kwa hiyo ndo mimi lash party au?
Odi. Odi wenyewe. Odi.
Mbona oh, labda katoka.
Naona mwenyekiti hayupo. Sasa sielewi tunafanyaje hapa.
Huenda katoka kaenda kwenye majukumu yake. Si unajua tena ni mwenyekiti ana majukumu mengi, huenda ana vikao, ndio maana hayupo.
Yaani mimi nazidi kuchanganyikiwa. Maana mimi nilitegemea tutamkuta mwenyekiti tumwambie matatizo yetu. Lakini angalia hayupo. Mimi nazidi kupagawa kabisa, sielewi. Basi tufanye hivi. Twende kwanza nyumbani afu turudi baadaye. Maana kama hivi mwenyekiti hapa hata kama tutaendelea kukaa hapa hamna tutakachokifanya.
Kwa hivyo hatujui hata anarudi.
Twende kwanza tu nyumbani.
Twende tu, tutarudi baadaye.
Wewe unasemaje? Yaani mimi kwa taarifa yako unitishi kwa chochote. Yaani kama siku ile wewe uliweza kunifanyia yale mambo, sasa hivi wewe huwezi. Wewe unaniambia nini sasa? Yaani wewe kitu gani ambacho unataka kwangu? Kwanza unitishi. Kwanza ukimwangalia mtu mwenyewe hata fanani. Wewe unafikiri mimi ni mtu wa mchezo? Cheki akili zake. Kwani wewe vipi? Kwani nini? Wewe ulinipiga siku ile pale, lakini leo huwezi kwa chochote yani. Kama umechelewa kukukata ulimi, basi mimi nitakukata huo ulimi.
Mimi sijafa.
Kwa hiyo kama hujafa ndo nikuogope? Unanitisha? Unahisi nitatishika na maneno yako? Alafu hivi unahisi ulivyochukua ndugu zako na kuwatesa unafikiri mimi nitakuogopa?
Najua mimi nilipoweka ndugu zangu na sitawarudisha mpaka nimalize kazi yangu.
Wao unajifanya una nguvu sana. Umejipanga.
Endelea kuongea jeuri.
Nimebaki kama kinda la ndege lililowachwa na mama kwenye kiota chake.
Sasa tulete masiala.
Ila mwanangu mzigo wa maana mwanangu hauna hata tundu.
Eh. Una matundu lakini madogo madogo.
Wewe tu ndo unalijua brother.
Hapo
Ah.
Sasa sikiliza sasa. Umesikia? Kwenda kuvua tukavue bwawa la Mzee Rashidi.
napafahamu.
Pale kwenye dimbe la hapa. Hapa hivi kuna bwawa pale la Mzee Rashidi.
Napafahamu hapo.
Pale tunatoa samaki wengi sana. Pale kuna pelege, kuna njuju, kuna ngogwe. Kila samaki unaotaka wewe.
Bwana wewe.
Sawa, mimi nimewaelewa. Lakini niambie kitu kimoja. Tunaenda kazini. Mimi mkiletea masiala, mnaona hii sura? Sura ya 5 mstari wa 7.
Leta huku wewe acha.
Mjichanganye kwenye mfumo. Mtu atanyoa nywele hizi miguuni. Mimi bwana neti mimi kwa mama yangu nyinyi afu mlete masiala. Oya.
Alafu sikilizeni. Mimi nampitia kiberiti.
Kwa vipi wewe?
Mazoezi.
Mazoezi ya namna gani hayo? Tangia lini mtu akafanyia mazoezi na kaboksa? Wewe usijifanye unafanya mazoezi. Nitakuitia kibaka wewe. Ah, kwa hiyo siku hizi wewe unabaka watu, si ndio? Usinisogelee.
Mimi nakwambia sibakiki. Hayo umetoka wapi?
Niko mazoezini, ndio maana nimekuuliza hao wenzangu hawajapita hapa, hujanionea amepita.
Watu gani wanafanya mazoezi? Wao hamna mtu anayefanya mazoezi hapa. Mimi sijakutana na watu wanaofanya mazoezi. Alafu watu gani wanafanyaga mazoezi na boxer? Nimegundua. Kumbe nyinyi ndio mnatafutwaga na mwenyekiti. Ina maana unabaka watu, si ndio?
Mimi nafanya mazoezi.
Wewe ni kibaka?
Mimi nafanya mazoezi, hebu nielewe basi.
Kama ni kibaka sema.
Hapana, mimi sio kibaka.
Mimi nakwambiaje, mimi sibakiki. Afu keusi wewe. Hii ndo una rangi hiyo wewe. Keusi?
Sasa mimi si ndo rangi yangu.
Ako ndo karangi kako. Hii tukalio uto wewe. Ana kajeso kamemtoka kwenye kamgongo. Kaone kure. Kaone kanavyokimbia jamani. Una tukalio. Shenzi wewe. Mazoezi na boxer. Ila keusi aka. Ila kanaonekana kanaweza mambo ya show kama haya, si ndio? Hey, hatari kwa afya yetu haka. Ila ndo mweusi.
Yule sasa tutamkuta kule kule mtoni. Yeye anatangulia. Si tulifuatana pale akasema yeye anatangulia. Basi twendeni kule mtoni sasa hivi.
Afu dona chakula mlenda unasahau sana.
Acha bangi twenzetu.
Kwa sasa kule tufike tuanze mabishano, wewe samaki samaki. Oya tunatoa mwanangu. Ule mzigo kuna maki leo samaki tumetoa mara.
Na
Ndio la kutosha sasa tukifika kule sasa unazembea.
Balaa.
Zingue hata kidogo samaki kama wote.
Wewe acha.
Au sio? Semeni ila mzingui.
Na pale na wale pelege wale sasa wale pelege wale tunakuta njuju njuju wale rangi ya nyekundu wale. Wale ndio samaki sasa. Wale ugali unalia fresh kabisa.
Haya ubwela.
Mwambie ndio ubaya hela.
Nyuma kabisa hapa sasa hivi anatakiwa kuokoa wanangu.
Blaza. Kinga neti maji usiku.
Hiyo shikeni nyavu vizuri hiyo mwanangu, hapo watu wakipita hapo mwe tutazinguana.
Shika nyavu.
Yaani mtoto basi.
Swaga blaza swaga eh. Harmonize.
Wewe vuta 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 huko kwenye nani huko kwenye ubavu huku.
Twende hivi.
Juu juu juu, rudi juu juu.
Ingia. Umeshika kwenye kona huko blaza.
Watulia brother, bora kama kelele babu. Uone fanyaje hapo.
Na swaga.
Yo.
Hebu inua kidogo subiri.
Hapo unayumba huko. Sasa hapo kwenye kunyanyua hapo kunyanyua kwa makini hapo sasa.
Una nini?
Bana kabisa kufanya kidogo huko. Hapo kidogo kwetu vyeyoshwe.
Unafeli wewe, unashikaje huko mwanangu wewe?
Sikiliza mwanangu, wewe unashika vibaya kwenye kona hapo, mimi nakupangilia hapo uelewi.
Wazee, sikiliza. Usionekane tunapiga unajua mpaka tunarudi jioni hamna kitu hapo wazee. Huo ujinga. Sema sio mbali tufike kama
Weka nyavu, weka nyavu, weka nyavu.
Weka ukutani sasa tega hivi ukutani.
Weka kokoro hilo wewe. Okay. Bana kule, bana kulia huko mchanua.
Ni hapo tayari hapo.
Ukutani.
Swaga swaga swaga. Blaza chimba na miguu chini, unajua samaki wanapokaa eh?
Wewe shikilia hapo chini mwanangu.
Kidogo.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Ah, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Hey,